Inawezekana mambo yanazidi kuwa mazito sana. Mambo yanazidi kuwa mazito sana kwa upande wa M23. Maanake kila jitihada ambazo wamekuwa wakizifanya zinakuwa zikiangukia pua. Na unajua maumivu ya pua, unapokuwa umeangukia kwenye pua, huwaga inauma sana. Je, hawa kweli watafanikiwa?
Habari nyingine ya tarafa la Fizi, Uvira, Mwenga, maeneo ya milima mirefu na mifupi ambao kunapatikana Red Tabara, kunapatikana Ngomino, Twirwaneho, Androide, magaidi hao wa M23 na Fleuve Congo na hao wavamizi wa nchi yetu kutoka hapo Rwanda, Uganda na eneo zingine. Ndoto ya eneo hiyo muzimishe, ndoto ya eneo ile muzimishe. Watu mliotuma kule hawana tena kazi, walipata vichapo vikubwa na vikali sana mpaka kugabulika. Yaani hivi eneo ya Fizi, Mwenga, Uvira, kwenye milima mirefu na mifupi wamekwisha gawanyika. SEMATAMA amekwisha kuwa na kundi yake na wengine wanakuwa na kundi yao. Kipigo kibaya ambapo walipigwa, wengine wanasema tuache vita tutaisha. Kwa hiyo M23 magaidi, Fleuve Congo magaidi, Rwanda wavamizi, Uganda wavamizi, na hao wamama waganga ambapo wanawapatia dawa hapo Bukavu, jueni ya kwamba hadisi ya Fizi imeisha, hadisi ya Mwenga imeisha, hadisi ya Uvira, Fizi, Mwenga imeisha. Kwa hiyo hakuna muda yoyote tena na saa yoyote wala dakika, adui hao magaidi wa M23, magaidi wa Fleuve Congo na wavamizi wa Rwanda, Uganda, miguu yenu haitaingia tena Fizi, haitaingia Uvira na haitaingia Mwenga. Jueni ya kwamba siku zenu zinahesabika za nyinyi kuondoka eneo zote zile mnapatikana. Kwa hiyo hii nalisema mliandika kwa siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya kwanza, tariki 21 mwezi wa 4 2025. Andike siku hii. Na nyinyi wamama ambao mnafanyizia M23 dawa ambao mnapatikana hapo Bukavu, jueni ya kwamba kisha M23 kufeli, wataacha wanawaua nyinyi, hawatawaacha hivyo, watawaua, watawaua nyinyi wote, mtakufa. Kwa hiyo hiyo ni mwito nawapatia wale wamama, kama muna busara mkimbieni. Sisi tulishawaona, tunawajua na hamuna chochote mnaweza mkakifanya. Nitawakumbusha 96 kuna waganga waliotoka kule Uganda wa Merida. Merida alitoka Uganda. Merida mama mzuri sana, mama aliyokuwa na liziwa moja. Alibakilia wapi? Alibakilia Fizi, Mboko, Luocho. Hao magaidi kutoka Uganda, Rwanda walikuwa na mbwa mbili, walikuwa na mbwa mbili zilikwenda ishia wapi? Fizi, 96. Na hata hapa magaidi wa M23 waliposhika Goma walikuwa na kondoo, mpaka sasa kondoo iko wapi? Inapotea. Kwa hiyo wamama na magaidi hao, jueni ya kwamba mwisho wenu umefikiria. Hamuna muda tena wa kuingiza mguu wenu kwenye tarafa la Uvira, tarafa la Fizi wala Mwenga na maeneo mnaopatikana kama Nyola, Nyangezi, Bukavu, Goma, munaondoka. Mwezi huu hautaisha, mungali muyale maeneo, siku zenu zinaisha. Na siku hii muandike, mtaona haya, muandike, mtaona. Wakongomani wote siku ya leo muandike, muandike haya. Na kama mnategemea kwamba mazungumzo mnayokwenda kufanya huko Doha, Qatar, mtakwenda kufanya huko Angola, sisi kama vile wazalendo hayatuhusu, hayatuhusu sisi, ni mapambano kwenda mbele. Na zaidi sana tunakasirika jinsi mnavyoua waraia wasiokuwa na hatia. Na hiyo tena tunasema mwito kwa waraia wote wa Kongomani, jiarazeni, muwe angalisho sana. Tunawapa angalisho wa vijana wanaopatikana eneo ya hao magaidi. Mkiwaona wanakuja na mizigo yao, kimbieni. Mkiwaona wanakwenda kwenye vita, kimbieni, msiwasogeeni. Wanapotoka vitani wanakuwa kama chui mwenye kujeruhiwa. Pole sana, tuko pamoja. Asante mara tena. Pata habari, julisha kwa watu wengine. Hii ni habari za uhakika na habari za kweli. Asante. Nataka nijibu swali ili ambapo kuna mtu mmoja ameniswali ya kwamba eske hesabu ya hao magaidi wa M23, Fleuve Congo na hao wavamizi wa nchi yetu, hesabu ya watu inajulikana waliokufa muda wa hizi siku tatu za mapambano, wa raia hesabu yao inajulikana?
Kwa hiyo jibu ambapo naweza nikakujibu mpendwa, ili wengine wapate faida kwa swali lako, wale ambapo wanauawa na wale wanaochukuliwa machoni pa watu wengine, pa waraia wengine, ndio wanajulikana. Fika Nyangezi utapata hesabu ya watu ambapo wamekwisha potea, ambapo wameuawa, watu wanawaona na wanaokamatiwa, ambapo hawajulikani wanapelekwa wapi. Fika Kamanyola utapata hesabu ya watu ambapo wanauawa kipindi kile walipopata kichapo kule juu, wanashuka wakaua wale ambapo waliwasaidia kubeba maiti zao na kubeba wablisi, hesabu yao inajulikana. Sasa ufike eneo zile za karibu ya Nyamtende, Nyamoshi, Momosho, utapata hesabu ya watu waliouawa na wengine waliobebewa. Sasa swali tunajoziswali sisi, eneo zile ambapo wao wanapita, ambapo hakuna waraia, hakuna watu wengine, hesabu ya wale watu hawajulikani. Usiku wao ndio wanatembea usiku, wanaokamatiwa usiku hawajulikani, na wamekuwa na strategy wanaofanya, wakikamata tu watu wa raia tu wanawazingishia ya kwamba ni wazalendo, wanawazingishia ya kwamba ni wamwizi, na wanakamata silaha zao wao magaidi na hao wavamizi wa nchi yetu. Wanasema hizi silaha zilikuwa silaha za wazalendo tuliokamata, na wanasema silaha hizi zilikuwa silaha za hao wamwizi walikuwa wanaiba usiku. Wanasema ni silaha za wazalendo tuliokamata na hawa wazalendo, au hizi ni silaha tulizokamata na hao wamwizi. Hizo silaha ziko zinakuwa za wamwizi, silaha hizo haziko zinakuwa za wazalendo, mbali zinakuwa silaha za wao wao magaidi wa M23 na hao wavamizi wa nchi yetu. Shida yote ni nini? Kusumbua tu raia. Watu ambapo wanafuata hata familia ya mtu wanaosikia kwamba mtoto wake aidha mtoto wa ile familia naye ni mzalendo, wanafuata familia. Hata hospitali wakisikia kwamba hospitali fulani ilitunza mzalendo, wanaifuatilia ile hospitali. Hata hospitali tu wakikuta mko watu tu wa mama watoto wengine ni kubeba na kupiga masasi. Hesabu haitajulikana na haijulikani. Waisha wa watu wengi na wataendelea kuwa watu wengi. Inaomba watu kuwa makini sana, na dawa ni kuungana mkono, tuwaondoshe, waondoke kwao, waondoke waende kwao, tuwaondoe maeneo ili raia ibakie na amani.
Na mimi nimemsikia ndugu yetu kwa kile ambacho amekizungumza. Nisiongee sana, nisiongeze vitu vingi sana, kwa maana hapo ametoa maelezo yote ambayo ungetakiwa kuyasikia, na sitaki tena kuongeza hivi kwamba nisichafue ujumbe wake ambao tayari ameshatuletea. Hii hapa tunachoweza kuongezea ni kwamba ni Red Pro Media, please subscribe na endelea kushare na watu taarifa hizi, kwa maana leo ni Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 4 2025 ndo tumekuletea taarifa hizi hivi kwamba wewe ambao upo huku nchi za Ulaya, kwa mfano Marekani tuseme, ambako saizi ni saa 5:48, ambako pia Bukavu na maeneo ya kule Kivu kote ni saa 1:48. Tumekuletea hizi taarifa hivi kwamba kwa wewe ambao unaelekea usiku ulale, lakini ukiwa unajua ndo taarifa ambazo zipo zinazoendelea katika kwenye shamba la mapigano au kwenye uwanja wa vita. Na ninyi ambao ndio hivyo mmeanza siku huku Marekani na kadhalika sehemu zingine, muelewe kwamba bana kinachoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ni nini. Endelea kusubscribe Red Pro Media please, kwa maana bado tunaanza taarifa hizi hapa. Bado tunazo nyingi sana za kukuletea. Tunataka pia tuangazie pia maandamano ambayo yanaendelea ya Felix Tshisekedi, ambao wamemtaka kwamba bana ndio hivyo, watu wanalalamika, maisha yanazidi kuwa magumu, yanazidi kufaidia furaha. Kwa hiyo kuna maandamano pia ambayo yanaendelea, tunataka kukuripotia nayo pia. Asante sana.